Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo anaendelea kutuwezesha. Ni kwa neema tu, hakuna namna ambavyo tunaweza kwa nguvu zetu au akili zetu au fedha ambazo tunazo. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu inayotuwezesha. Basi tutakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo na kwa ajili ya neno la Mungu ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya kutupa neema ya kujifunza neno lako. Mungu, naomba kwa kila mmoja kabisa kwa imani, kamsaidie kusikia neno hili na kulifanyia kazi Mungu, katika jina la Yesu. Na Mungu likalete matokeo kwenye maisha yetu ya rohoni na hata maisha yetu ya mwilini. Kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba nikiamini, amen. Ndugu mtazamaji, ikiwa we ni mara yako ya kwanza kabisa kutufuatilia vipindi vyetu hivi vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea hapa Dodoma, Tanzania. Tuna ratiba zetu za kila siku Jumapili kufundisha neno la Mungu kwa njia hii ya mitandao. Karibu sana kutufuatilia. Kuna ambao wametufuatilia na wamepata vitu vya kuwasaidia, wamepata vitu vya kuwavusha hatua moja kwenda nyingine. Karibu na wewe kutufuatilia, ingia kwenye YouTube channel yetu, andika Pastor Kishimbo, utakuta mafundisho mbalimbali yapo huko, utajifunza vitu vingi. Tenga muda wako kujifunza pia neno la Mungu. Usitumie tu mitandao ya kijamii kuingia tu Instagram, kufanya biashara, kuwasiliana na watu. Sio dhambi, ni vitu vizuri kuwasiliana na watu, kusocialize, lakini tenga muda wa kujifunza pia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumekuwa na somo zuri ambalo tulianza nalo kwa majuma kadhaa sasa kwa habari ya kwanini kuchelewa. Tumeona vitu vingi, tumejifunza vitu vingi sana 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 sana. Leo ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho, tunakwenda kumalizia mfululizo wa somo hili, na kwa neema ya Mungu Jumapili ijayo tutaendelea na somo jingine kwa msaada na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita tuliona dondoo kadhaa, lakini na leo tunaendelea na dondoo nyingine. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana Mtakatifu, ni sura ile ya 16 na mstari ule wa 7, dondoo ya 5. Leo tunaenda kuangalia dondoo ya 5 katika somo letu, katika mfululizo wa vipindi vyetu. Tuna dondoo 4 tumeshajifunza hapo nyuma, sina muda kuzirudia moja baada ya nyingine, lakini karibu ufuatilie upate mfululizo mzima ukajengwe rohoni katika jina la Yesu Kristo. Dondoo ya 5, andika kama unaandika pale, mtu wa Mungu unayenifuatilia, andika mpaka kusudi la Mungu litimie. Mpaka kusudi la Mungu litimie. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuona kwamba tunachelewa, lakini hapana, hatuchelewi. Ni kuna kusudi la Mungu kwanza litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mstari wa 8 anasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno ni ya Yesu. Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia kwa habari ya Roho Mtakatifu ya kwamba Roho Mtakatifu hatatuacha. Akawaambia wanafunzi wake, sitawaacha ninyi yatima, nitamwomba Baba atawapelekeeni msaidizi. Unajua, mpaka Yesu amesema hayo maneno, ujue hakika kabisa tulikuwa tunaonekana tunahitaji usaidizi. Ndio maana akasema nitamuomba Baba wapelekeeni msaidizi, Roho huyo mwema, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake hivi, yanifaa mimi niondoke ili kwamba huyo Roho Mtakatifu aweze kuja.
Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aweze kuja, utaratibu uko hivi ambao Mungu alikuwa ameuweka. Ni lazima Yesu aondoke duniani katika ulimwengu wa damu na nyama. Yeye akishaondoka, Roho Mtakatifu ndo atakuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati Roho Mtakatifu baada ya Yesu kuondoka, Roho Mtakatifu alikuja siku ya 50. Ndo unasikia ile siku ya Pentecost. Siku ya Pentecost ni siku ya 50 baada ya Yesu. Yaani siku ya 50 baada ya Yesu kuondoka hapa duniani, na ni juma la 7. Ukisoma ukihesabu hizo ni majuma 7 ndo Roho Mtakatifu anakuja. Na siku hiyo ambayo Roho Mtakatifu alikuja duniani, alifanya pia na ubatizo wa moto. Yesu aliwaambia, mnisikie siku hizi chache kwamba kuna watu wamebatizwa kwa maji, lakini nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ya Pentecost ni siku kubwa sana kwa Wakristo. Ni siku ambayo wanakumbuka Roho Mtakatifu alishuka duniani kwa mara ya kwanza kwa wanadamu, kwa ajili ya wanadamu. Roho Mtakatifu amekuwa akishuka mara nyingi na akiwahudumia watu kwa zamani, lakini hapa alishuka kwa mara ya kwanza kwa utumishi ambao Yesu ameusema kwamba yeye atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi ambayo nataka tujifunze hapa ni kwamba kile ambacho Yesu alikisema, yanifaa mimi niondoke kisha huyo Roho Mtakatifu aweze kuja. Kwa hiyo maana yake uwepo wa Yesu ulikuwa unazuia ujio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maisha yetu tunayoishi, kuna kusudi la Mungu kwanza lazima litimie. Ili kwamba jambo fulani liweze kutokea, lazima kwanza kuna mpango fulani, kuna kusudi la Mungu fulani litimie. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja. Yaani pasa mimi niondoke kwanza kisha huyo Roho Mtakatifu ndo aje. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuna vitu ambavyo Mungu anaviruhusu, anatakiwa kwanza vitu vingine viondoke. Unajua watu wengine ukiwaambia habari ya kufa kufa wanaogopa sana. Biblia inasema wakati mwingine kuna watu wengine mpaka wafe. Yaani kuna vitu vingine mpaka kitu fulani kitokee, kuna baraka nyingine ili kuna watu ambao wanatakiwa kwanza waondoke. Eza waondoke kwenye ofisi hiyo fulani ambao wanafanya kazi, wainuliwe au Mungu awatoe kabisa kwenye ofisi, ndiposa wewe hapo sasa ile kusudi la Mungu litaweza kutimia. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, yani pasa mimi niondoke afu huyo Roho Mtakatifu ndo aje. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata ufanyaje, yani utahangaika, utaenda, utaenda, na watu wengine wanajaribiwa kwa kukosa uvumilivu. Kwa mfano, nikutolee mfano mzuri kwenye Biblia. Sarai mkewe na Ibrahimu, Biblia inasema Mungu aliwaahidi lakini kwamba atawapa mtoto. Sarai, unajua kwenye ile hali ya kusubiri, alikosa uvumilivu. Yaani uvumilivu ulipungua. Inabidi akamwambia Bwana, mume wangu labda uingie kwa kijakazi, pengine Bwana atanipatia mtoto kupitia kijakazi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ibrahim baba wa imani, Mungu ni mwaminifu kwake. Alikuja akampatia mtoto, lakini kwa sababu ya kule kushindwa kuvumilia kwa yule mama, akamshauri mume wake isivyo sawa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mazingira fulani, yani ni mpaka kusudi la Mungu litimie. Subiria na usiondoke kwenye hilo kusudi la Mungu. Ukafika mahali ukaamua kufanya maamuzi mengine, ukafikiria mimi nimechelewa, pengine mimi nimechelewa kuoa, mimi nimechelewa kuolewa. Ukaamua kufanya mazingira, ukaamua kufanya maamuzi mengine yasiyo sawa. Roho Mtakatifu anatufundisha leo ya kwamba kuna mazingira fulani ni mpaka kusudi la Mungu litimie. Kwa hiyo wewe subiria tu. Kwa Mungu waga, ukisoma Biblia kuna sehemu Mungu anasema kwake siku moja ni sawasawa na miaka elfu, na miaka elfu ni sawasawa na siku moja. Yaani kuna jambo ambalo unaweza wengine wametumia muda mrefu sana kufanya. Yaani usifike mahali wengine wasema wengine waangalia wengine labda wanaendelea, waangalia wengine labda wanafanya hiki, wanafanya hivi, bado mimi naonekana niko nyuma. Yaani hiyo wewe isikusumbue. Isikusumbue kabisa, mtu wa Mungu. Kaa kwenye kusudi la Mungu, isubirie ahadi ya Mungu. Yaani Mungu ni mwaminifu ambaye ametuahidi sisi ya kwamba anasema Mungu hakawii katika kuitimiza ahadi yake. Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu tu hapo. Wewe kaa sawa. Kuna ambao mimi nafahamu watu wengi tu ambao wamekuwa wakiwa na hofu na maisha yao, na nimeona wengine pia ambao walitulia, yani hawajafika mahali kuwachukia wale wanaofanikiwa, kufika mahali wakawa wamekaa tu kwenye neema hiyo ya kumsubiria Mungu, na Mungu akabadilisha maisha yao kabisa, yani kabisa. Wakati mwingine ukisoma Biblia, wale waizi wawili pale msalabani, kuna mmoja alienda pamoja na Yesu.
Lakini yule mwingine alipotea. Wakati mwingine unaweza kusema pengine wokovu unatakiwa uokoke muda mrefu, ukae ukulie wokovu na nini. Lakini kuna ndugu mmoja ambaye yeye hajapata hiyo neema ya kuukulia wokovu, hajakaa kwenye hicho kipindi cha wokovu, yani ni pale pale on the spot. Yesu akamwambia hivi leo nitakuwa pamoja na wewe mahali pema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine wewe endelea kufanya kwa uvumilivu, kusubiria, usipate shida. Mungu anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa wakati, kwa kila kusudi. Kwa wakati mwingine Mungu anasubiria kwanza jambo fulani litukie. Wakati ukifika, hata wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka 400. Wametumika kule, wameteswa kwa vingi. Saa ilipofika, miaka 400 ilipotimia, Bwana alishuka na akawatoa kwa nguvu kubwa. Jeshi la Misri wakati ule lilikuwa ni jeshi kubwa duniani, linatisha kwa manini. Na watu wakatoka. Yani jaribu kufikiri kwamba yani watu wanatoka mateka bila jeshi. Yani hawapigani vita. Hawapigani vita, yani wanatolewa na Mungu. Yani Mungu anawatoa watu wake utumwani yeye mwenyewe. Apiga pale Mungu mapigo 10. Mpaka Farao mwenyewe akabidi anyoshe mikono juu akawaachia waondoke zao. Waondoke zao. Kwa hiyo kuna wakati wa Mungu ukifika, yani kusudi la Mungu likishakuwa limeshatimia, basi Mungu tu atakuinua. Ndio maana Biblia inatushauri, Mungu anatushauri kwamba tusijinyanyue, tusijinyanyue, tusubirie wakati wa Mungu. Tusubirie wakati wa Mungu kabisa. Nyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Mungu anasema anawapinga wale wajikwezao, ila wale ambao wanajishusha Mungu anawainua kwa wakati wake. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimbaji, umeshaimba nyimbo nyingi, unaona mbona kama nyimbo zangu haziendi, za fulani zinaenda, kwani wao wanatumia vitu gani? Wakati mwingine unatumia hadi kiki kutafuta ugomvi, kulazimisha watu wakufuatilie, wakuone. Nyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu. Yaani kuna saa watu watakutafuta. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kusudi la Mungu likitimia, uwe na uhakika Mungu mwenyewe atakunyanyua kutoka mahali ambapo. Daudi alikuwa ni mtu wa maporini, anakaa na wanyama, lakini Mungu alimkusanya, akamtoa, akamweka mahali fulani. Kwa sababu gani? Kusudi la Mungu lilikuwa limeshatimia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, Mungu akubariki sana. Nimefundisha dondoo zingine nzuri hapo nyuma, na somo hili sio kana kwamba ni mwisho, sio kama ni mwisho wa somo hili, lakini kwa mimi nitaishia hapa, na Mungu akubariki sana. Karibu ufuatilie yale masomo mengine, lakini pia tenga muda kuendelea kutafuta kujifunza kupitia somo hili. Dondoo hizi zisiwe mwisho wako kujifunza. Endelea kutafuta kwamba kwa nini mazingira haya yametokea. Kuna wakati mwingine ni pepo tu, kuna maroho ya kuchelewesha. Unakuwa unaenda, unafika mahali unarudia tena, unaenda, kuna maroho kabisa. Kuna wakati mwingine ni roho za shetani kabisa ambazo zinakufanya uchelewe. Kama wana wa Israeli ilifika mahali, nimeshafundisha dondoo nyingine, wamefika wanazunguka tu ile milima ya Seiri, wanazunguka wanazunguka mpaka Mungu akawaambia, sasa waambie wana wa Israeli kwa maana saa imetosha walivyozunguka huu mlima. Kwa hiyo wakati mwingine ni mapepo, kuna roho za kuchelewesha, unashika jambo hili, unashika jambo hili, mwisho wa siku unafeli, unarudia pale pale. Wakati mwingine ni adui tu anakutupia hizo roho ili uweze kuchelewa. Unajaribu kufanya hivi, unajaribu kufanya hivi. Wakati mwingine anakutupia mambo mengi, anakuletea mambo mengi kwa wakati mmoja, ili kwamba ifike mahali unashika, unashika, unashindwa, unafika mahali unarudi tena sifuri. Kwa hiyo endelea kutafuta kujifunza juu ya somo hili. Kwa nini kuchelewa? Yaani kwa nini uchelewe? Kwa nini ifike mahali unashindwa kuendelea, unafika mahali pale pale? Mungu akutunze na Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika kuendelea kujifunza kwako. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili na nikuombee katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku njema ya baraka. Mungu asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe ambao umetufundisha kwa haya majuma ambayo tumekuweko nayo kwa habari ya kwa nini kuchelewa. Mungu, naomba kwa ajili ya kila mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia tangu ile siku ya kwanza na hata siku ya mwisho. Mungu, katika jina la Yesu kamvushe viwango katika jina la Yesu. Pale mahali ambapo amekuwa akikwama, kama vile ambavyo wana wa Israeli walizunguka jangwani kwa miaka 40. Kwa nini Mungu mtazamaji ambaye ananisikiliza na kunifuatilia aendelee kuzunguka wakati Bwana umemletea neno la kinabii ya kwamba kwa nini kuchelewa? Ziko sababu ambazo Mungu Tumezifunua katika vipindi hivi ambavyo tumejifunza ya kwamba kwa nini kuchelewa. Wakati mwingine Mungu ni kusudi lako, tunalisubiria kwa matumaini, kwa kuvumilia. Mungu unasema kujaribiwa kwetu ni kwa ajili ya kutuongezea saburi, tuweze kuvumilia, kusubiria lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Na mimi naomba kupitia jina lako takatifu la Yesu Kristo, ukamsaidie mama huyu, ukamsaidie kijana huyu wa kike na wa kiume, ukamsaidie pamoja na baba huyu roho ya utulivu kusubiria kusudi lako na mpango wako katika jina la Yesu. Hakuna sababu ya kuacha njia yako na kufuata njia zingine kwa ajili ya kutafuta kuendelea. Bwana, iko neema ya mkono wako ambao umesema tazama haikupunguka hata ushindwe kuokoa. Mnaomba nyoshe mkono wako na sikio lako sio lizito Bwana. Nyosha mkono wako ukawainue Bwana. Wale ambao wanakusubiria kwa tumaini na kwa uvumilivu, Mungu kawape roho ya kuvumilia na nyosha mkono wako kuwainua na kuwavusha tena. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Mungu nimekuomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Amen.
Hakuna